Mazishi ya mama mzazi wa Profesa Joyce Ndalichako aliyefariki dunia katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam Mei 20 mwaka huu yamefanyika leo Jumatano wilayani Kasulu mkoani Kigoma. Viongozi mbalimbali wa kiserikali na vyama wakiwemo wabunge wamehudhuria mazishi hayo ya Mary Ndalichako aliyezaliwa mwaka 1940 ambapo ameacha watoto 8 na wajukuu zaidi ya 20. AyoTV inakusogezea video ambayo inaonyesha jinsi majonzi na simanzi vilivyotawala wakati wa mazishi hayo, huku watoto wa Mary Ndalichako wakionekana kububujikwa machozi. Taarifa hii imeandaliwa na Ali Dreams TZA. Mimi naitwa Mika Ndaba.
Bibi Christian, Bibi Shabeli, Bibi Shabeli. Oh, mama yetu jamani, mama yetu.
Kwa siku ya leo mimi sitakuwa na maneno mengi ya kuongea, lakini neno kuu ambalo ningependa kuzungumza ni neno la shukrani. Na kwa kweli hata namna ya kutoa shukrani kwangu nakuwa napata ugumu, kwa sababu upendo ambao mmenionyesha katika kipindi hiki kigumu katika maisha yangu cha kupoteza mama yangu ni upendo mkubwa sana. Namshukuru kwa dhati Mheshimiwa Rais wetu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Alikuwa ndio mtu wa kwanza kunipigia simu siku ya usiku wa tukio lilipotokea. Lakini pia nilipata salamu kutoka kwa makamu wa rais Mheshimiwa Dr. Philip Isdor Mpango, ambaye yeye wakati huo alikuwa yuko kwenye transit akielekea Uswizi. Wakati mama anafariki alikuwa yuko Dubai, kwa hiyo alinipa salamu. Siwezi kuwamaliza wote, lakini niseme tu kwamba mmenipa yani kitu bado nakitafakari, lakini sijaelewa huu upendo. Familia yote ya Ndalichako tumehemewa na namna ambavyo watu mbalimbali mmetugusa. Na kwa sababu naongea kwa niaba ya familia, nichukue nafasi hii kushukuru sana ndugu wote, majirani wote na marafiki wa kaka zangu na dada zangu, wafanyakazi wenzao ambao wote mmekuwa nasi katika kipindi hiki kigumu. Faraja yenu imefanya magumu na machungu tulionayo angalau mmeyapunguza kwa kiasi kikubwa. Na nimalizie kwa kuwashukuru wananchi wa Kasulu. Kwa kweli nanyi mmenipa deni kubwa sana.